Lakini basi sawa, uzi umeonaje basi? Toa credit hapo. Ah, unacheka nini sasa?
Unajua nachocheka kila siku mimi nikiwaambia hawa kuna viongozi wauni, watu wananibishia. Simba ameingia udhamini na nani kutengeneza jezi?
Jeruti.
Jayrutty. Jayrutty. Kaiangalia jezi ya Barcelona. Kaweka watengenezaji jezi wangapi? Kamweka mmoja, unampata nani? Nike. Sawa. Nenda kwa Real Madrid. Simba akaingia mkataba na Jayrutty. Kwenye jezi wameenda kumweka Diadora. Sasa Diadora anawalipa Simba? Nikuulizeni swali, Diadora hawatambui Simba. Diadora anawatambua yeye Jayrutty. Simba akaingia mkataba na nani? Na Diadora. Simba akaingia mkataba na nani? Na Jayrutty. Jayrutty kaingia mkataba na nani? Na Diadora. Haya, wao wameenda kwa Diadora wapi na wapi? Wewe utaona viongozi wana weledi?
Sasa si mfumo wao kama nyinyi mlivyokuwa GSM sheria ngoi.
Sio mfumo. Subiri basi. Taratibu basi. Sheria Ngoi uliona kuna nembo, sheria Ngoi uliona kuna nembo yake tumebeba.
GSM, simpo na GSM.
Subiri basi. Yanga ameingia mkataba na GSM.
GSM kamchukua sheria.
Nisikilize basi. Yanga kaingia mkataba na GSM. Akiingia Sheria Ngoi, sawa, wanajuana GSM na Sheria Ngoi. Ndani ya jezi ya Yanga haimuhusu. Jezi ya Yanga atakaa mtu ambaye anoilipia. Sio mtu umlipie kwa sababu katengeneza umbebe. Shi wangu kuna viongozi wewe. Ile jezi wameenda kumweka mtu hata faida nao hawana. Ili mradi wapige kelele, imekuwa na Diadora.
Nasoro. Sawa, lakini uzi umeonaje?
Uzi ukiuona kwenye spigwa,
Achana hiyo Diadora na uzi umeuonaje ule uzi? Original.
uzi ukiuona kwenye simu utausifia uzi mzuri. Nenda kauone machoni.
Yale matio ya upo hapa.
Nenda kwa si huo kauangalie kwenye simu. Sasa ndio unasema kitambaa quality hicho. Wamesema kama cha Ulaya, sasa kitambaa kile unafanisha na hichi. Wamekwambia kama wa Barcelona, umeona original wa Barcelona? Hii 80 hapa kwa Barcelona, unafananisha na ile?
Ile jezi yenu na Simba unaionaje?
Yanga quality ipo.
Wewe mwenyewe umeshinda.
Yanga quality namba 1.
Mbona leo mwenyewe kuivaa hujaivaa maana
Sasa leo sijavaa, nitavaa kila siku. Jezi siwezi kuvaa kila siku. Susha, siwezi kuvaa jezi kila siku. Na mimi namwambia kama inakuuma badilisha kalio, pigwe sindano tako lingine. Sisi tuna shughuli.
Unatuthibitishia vipi kama jezi yenu ni quality na imetengenezwa sehemu?
Quality na wasiwasi na msisifie kwanza wakafue. Unaweza ukatia kwenye maji, maji yakabadilika rangi.
Wenzenu
Nakwambia hii weka na kaangalie kama ndugu yako anayo kamwangalie, aitie kwenye maji, aiachi rangi.
wanathibitisha, wanaskani kabisa kama jezi ni
Kuthibitisha wewe ukitaka kuona kama mwaka katika mwaka aliotengeneza jezi wamefeli ndio mwaka huu ukitaka kujua.
Shinda.
Mwaka huu maana imefika jezi wanauza mpaka boda boda.
Jezi ya Simba.
Ya, na jana uliniambia walikuwa wanafanya uzinduzi. Ule sio uzinduzi. Yanga walizindua jezi saa 6 kamili. Jezi zilianza kuuzwa saa 6:30.
Nasoro.
Simba jana wamezindua jezi, kabla hawajazindua jezi zinauzwa Manzese.
Ina barcode ile. Bodaboda wanakuzaje?
Unasema uzinduzi?
Ina barcode ile.
Barcode yani?
Yaani ukiskani tu pale goma linaenda inaingia.
Unaskani nini? Sasa kuskani hata simu si unaweza ukaskani tu.
Sasa unasema
Wewe ulisikia haya hii jezi ya Barcelona unaskani wapi? Huu ni ushamba ndugu yangu.
ushamba ile barcode.
Huu ni ushamba. Sisi tunazungumzia quality, tunazungumzia kuskani. Kuskani hata mimi naweza nikatengeneza kitu changu hapo kuskani unaona mimi NASORO nimetengeneza. Sasa hiyo kuna shida. Kuskani hata Tanzania basi unatengeneza kuskani. Sasa hiyo shida kuna kuskani.
Ipi bora katika zile tatu?
Zepi?
Ile ya blue.
Simba hamna jezi bora hata moja.
Ah, acha masiara jamani Nasoro.
Tena jezi ya Simba uruhusiwi kuingia nayo msikitini.
Ah?
Ina bango la pombe. Kaangalieni vizuri.
Ile ya hapa.
lakini yako.
Ah, sijui ilipo wapi lakini nimekwambia ina bango la pombe.
Ah, umeona eh? Ila ya kwenu naingia nayo.
Nani wapo popote pale unaenda nayo.
Kwa mwaka huu amechemka.
Ah, si, hakuna mwaka walifanya vizuri. Unasema mwaka huu umechemka? Mwaka gani walifanya vizuri?
Kile kitambaa chenu nasema chepesi sana kile.
Chao kizito. Sasa mtu akikwambia kitambaa cha mpira chepesi, basi kamuulize kitambaa cha mpira huwezi kwenda kuchezea na kitambaa kizito. Kitambaa cha mpira kinahitaji kwanza utengeneze quality ya nchi yako ikoje. Iende kupambana na baridi, iende kupambana na joto. Sasa kama mtu kakwambia wao wametengeneza kitambaa kigumu, kwa hiyo maana yake wao inabidi wakae Mbeya tu siku zote wacheze Mbeya.
Nasoro, kwa ile jezi ya Simba ile wao wanauza 45,000. Itakiwa iuze shilingi ngapi? Thamani yako wanavyosema.
45,000 wamewadhulumu mashabiki wao. Kwa quality yao ilibidi wauze 25,000.
Ile jezi ya Simba.
Kwa quality yao ilibidi wauze 25,000.
Ah, bana, wewe kaa serious.
Nakwambia tena kwa quality yao inabidi wauze 25,000. Sasa mimi sinaongea kweli mpira.
Sasa naongea kwa quality ya kitambaa chao. Kwa sababu kitambaa kinafaa ukae Mbeya na Iringa tu. So umeniambia wametengeneza kitambaa kigumu. Kwa hiyo kitambaa kigumu maana yake inabidi ukae Mbeya na Iringa tu. Dar es Salaam usikae.
Umeishika Nasoro.
Najisi. Mimi kushika jezi ya Simba najisi. Mimi kushika jezi ya Simba najisi.
Inawezekana nyinyi ndio mliovujisha zile Mkapiga na zile picha zenu.
Najisi. Kuvujisha, wamevujisha viongozi wa Simba kwa sababu friji lao waligandishi. Kwa sababu wewe unasema, wewe ukisema nani sisi tumevujisha, sisi tumeziona wapi? Ukiona sisi tumeposti, maana unajua kiongozi mmoja hapo kavujisha, sisi tumeposti. Na bahati mzuri watu walikuwa wanakataa hizo mlizoposti sio hizo. Leo mmeona ndo zile zile. Hapo ndio utajua kama kuna baadhi ya viongozi mafriji yao mabovu.
Zile picha zilikuwa mbovu ndugu yangu.
Mbovu zile zile, kwani lile nini linaitwa lile? Si lipo pale mbele?
Chata la Simba?
Sio chata lile.
Mnyama, mnyama.
Lile sio chata.
Ah, ni mnyama.
Lile wamechukua jenereta bovu wameweka. Lile jenereta bovu lile.
Jenereta gani?
Si lipo jenereta bovu mbele, jenereta bovu.
Kwa mbele hapa.
Sasa yule Simba ipo vile.
Kichwa la mnyama lile.
Lile fuvu. Lile fuvu design gani? Ndugu yangu Mavala na Bipo, nikwambieni katika mwaka waliofeli zaidi mwaka huu.
Sasa nyinyi kila mwaka Simba wanafeli. Mwaka jana
Wanavyoenda mdogo mdogo watakuja kupata elimu baadaye. Sio ila kwenye swala la jezi wapo mbali sana. Wapo mbali sana na sisi. Uwezo ukaenda, maana kuna mwanangu mmoja kanunua leo kaitia kwenye maji, rangi inabaki. Nimekugia muweke, nenda kaifanye.
Una video zake? Na ushahidi?
Wewe si nimekwambia nenda kajaribu uone.
Ah, mimi sina.
Basi nenda kajaribu utaona.
Kwa hiyo inatoka rangi.
Wewe nenda, nimekwambia maji inabaki, rangi inabaki. Inakuwa kama rangi ya ukili.
Sawa, wanawatafuteni tarehe 16.
Tarehe ngapi?
Ni mbinu tarehe 16.
Tarehe ngapi?
Tarehe 16.
Wewe uliwahi kusikia mpangaji anamsumbua mwenye nyumba?
Nini ndio mwenye nyumba?
Nimekuuliza swali, uliwahi kusikia mpangaji anamsumbua mwenye nyumba? Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga. Hakuna shabiki yoyote wa Simba anaweza kukaa kukwambia mimi nataka kukutana na Yanga.
Sasa umekiona, umeona usajili namna ambavyo pre-season ambavyo wamechachafya huko.
Kacheza na nani?
Timu kibao sana.
Egypt kipindi wao wapo ligi inachezwa, utampata nani wa kucheza naye mechi ya kirafiki? Unaenda kukutana na madereva bodaboda unatuambia sisi umenaniu? Umecheza mechi. Njoo hapo utakuta uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na kocha wa Simba kila Krismasi nitafute, nitakugea zawadi.
Krismasi mwaka huu.
Hii Krismasi hii kocha wa Simba kila nitafute.
Ndugu yangu Nasoro, sababu
Utapata 20,000 ya kula.
20,000 ya kula.
Utapata kama atakula Krismasi.
Kweli, maana mwalimu anaongea
Kwa sababu unakuwa hawezi kupata Krismasi.
Krismasi mwaka huu.
Hawezi. Kocha akaenda pre-season. Kafundisha huko pre-season, kakaa huko, timu inarudi, kasikia tarehe 16 anacheza na Yanga, anakuambia anahitaji namba 10 nyingine. Haujamsikia? Kocha aliposikia tarehe mechi na Yanga tu, tayari kashatafuta sababu ya geti la kutokea. Sababu ile anatafuta geti la kutokea, akakwambia kabisa anatafuta namba 10 nyingine. Kwa maana yake wale wote waliokaa kule hawamtoshi. Usajili tripu hii nilivyosikia, usajili kashirikishwa yeye. Kwa hiyo tokea usajili unafanyika hajajua kama namba 10 ana. Baada ya kusikia mechi ya Yanga ndo namba 10 ana. Kwa nini kaweza kumbadilisha Chasambi kutoka namba 7 kwenda kuwa beki? Asimbadilishe mwingine kuwa namba 10. Kocha anatafuta geti la kutokea. She wangu, sisi Simba kama wake zetu, akiwa anaumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye. Sisi sio tarehe 16. Sasa hivi wachezaji waende kuambiwa Haviki kuna mechi na Simba. Bado Simba anaenda kufa.
Hawamhitaji mazoezi nao kabisa.
Sisi Yanga Afrika tupo tayari kufungwa na madereva bodaboda, sio Simba. She wangu, mwana Simba anaweza kukaa hapa asikwambie kama anaiogopa Yanga, ila akikaa chooni anasema rohoni kwake. Hii mechi iliyopangwa tarehe 16 hujasikia kelele wanakuambia tunataka kucheza mechi klabu bingwa. Mechi isogezwe mbele. Sasa wao sisi tunacheza nini?
Kwa yote ilikuwa ni kukimbia.
Wao wanacheza klabu bingwa, sisi klabu bingwa tucheze.
Mbona hamwapi heshima?
Tumpe heshima yepi?
Nafasi ya 5 kwa ubora.
Hana kombe lolote. Tunampa heshima gani?
Nafasi ya 5.
Nafasi namba.
Nafasi ya 5.
Namba za kuhesabu hizo.
Mbona nyinyi hamjafika?
Babu, hakuna mtu mwenye namba hizo akose ubingwa. Hebu twende national namba ngapi? Subiri twende taratibu, national namba ngapi? Ana bingwa wapi? Bingwa Misri. Sikachukua Misri? Hawajachukua. Wa pili nani?
Sasa ni kazi, twende kwa sina kuuliza wa pili nani?
Tuulize tuambie.
Mamelodi. South Africa bingwa wa ligi nani?
Huyo huyo.
Watatu. Esperance Tunis. Bingwa nani? Tunis. Sasa yaani katika nafasi hizo zote hizo asokuwa na kombe watano tu.
Kwa zile data Nafasi bandia, nafasi ya tatu.
Sasa hizi nafasi bandia. Hizi za kuhesabu hesabu tu 2 3 4 5 ndio hesabu yao. Uwezi ukawa eti bora Afrika ndani mwako hata kombe la kawa una.
Mabingwa nyinyi mnasuasua sana.
Hapo ndipo pa kushangilia watu wa Simba. Simba atashangilia hao nafasi ya tano, sisi tutashangilia vikombe. Tuna utofauti kati ya washabiki wa Simba na Yanga. Na timu zote duniani zinaenda kugombea kombe, haziende kugombea nafasi. Sijawahi kusikia timu inagombea nafasi. Hivyo Madrid anagombea nafasi au kombe? Sasa nakuuliza swali, Madrid anagombea nafasi kombe? Ndio peke yake Tanzania nimeona timu inashangilia nafasi.
Nasoro, rais wenu alisema malengo yenu msimu pia kufika robo finali, wenzenu wanataka kuchukua kombe. Hamuoni kama kuna gap kubwa hapo?
Sisi ndio staili yetu ya kuongea. Hata tulivyoenda kucheza shirikisho finali. Sawa, sisi tulisema tunataka kufika hatua makundi. Matokeo yake mbele yameenda kutokea nini? Wewe unasikia sisi tunapiga kelele finali ya shirikisho? Usikie wanapiga hao kelele. Sisi bado tushamaliza, tunaangalia kitu gani kingine cha kwenda kufanya. Na sisi mwaka huu sisi hatuongelei ligi ya Tanzania. Shehe wangu, ligi ya Tanzania hakuna kipya sisi tutachokifanya. Kwa sababu kila kitu sisi tushafanya.
Tushamaliza.
Tushamaliza, tutafanya nini kuambia mashabiki wetu? Labda nikuulize Mavala, Yanga atafanya nini kuambia mashabiki wake? Na ndio maana unaona timu ya mwaka jana. Na ndio maana nikamwambia sisi Simba muda wote sauti tunamfunga.